Akae nanyi.
Akae na roho
Yako.
Katika mikono ya milele Bwana Mungu twajikabidhi. Asante kwa sababu wewe ndiye unatuongoza. Sisi ni wasafiri. Baba mwema, tunapojitia moyo kupitia kwa neno lako, kubali kutubariki na kutuongoza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Asifiwe Yesu Kristo.
Leo ningependa kuongea kuhusu safari ya mtumishi wa Mungu. Je, safari ya mtumishi wa Mungu ni gani? Je, mtumishi wa Mungu anasafiri kwenda wapi? Wakati mwingi kuna watu ambaye safari yao itaishia kwa pesa. Wengine safari yao itakuishia kwa cheo. Lakini mtumishi wa Mungu safari yake inaishia mbinguni na utumishi, kumtumikia Bwana. Leo nakumbushwa maneno ambayo tulisoma Jumapili iliyopita katika masomo ya ibada ya kawaida katika kitabu cha Matendo ya Mitume 17 mstari wa kwanza mpaka 12. Kitabu hiki kiliandikwa na Luka Mtakatifu ambaye alikuwa ni mtu wa mataifa, na yeye alielezea safari ya Paulo ambaye alikuwa akitembea naye, na yeye akaeleza safari ya Paulo kwenda kuhubiri Injili kule Rumi. Safari ya mtumishi wa Mungu akiongozwa na Mungu atafika penye Mungu anataka afike. Mniruhusu niseme maneno machache kuhusu safari ya kwenda mbinguni. Paulo alikuwa merikebuni, lakini alikutana na watu wengi. Wengine walikuwa wahalifu, wengine wafanyabiashara, lakini yeye hakusahau safari yake ni kumtumikia Mungu na kwenda mbinguni. Hata wakati huu tuna changamoto, tutakutana na watu wengi, wengine ni wafanyabiashara, wengine wana maneno yao, lakini tuwe kama mtumishi wa Paulo, tupige safari ya kwenda mbinguni, safari ya kumtumikia Mungu. Jambo la pili, katika hii safari ya kwenda mbinguni, Paulo aliongozwa na neno la Mungu. Hata sisi kila siku katika hii safari ni vizuri tusikie neno la Mungu, litutie moyo, lituongoze katika hii safari, na mwishowe neno la Mungu litatuongoza, kama vile tumeimba, niongoze Bwana Mungu. Mungu atusaidie kila wakati tuongozwe na yeye. Jambo la tatu, katika hii safari tutakutana na watu ambaye watatuvunja moyo. Kama Julius hakusikiliza Paulo kwanza, alisikia watu wengine. Paulo alikuwa amevunjika moyo. Tutakutana na watu ambao watatuvunja moyo, tutakutana na watu hawatatudhamini, lakini Paulo aliendelea na safari. Jambo la nne, katika hii safari Mungu analete watu wa kututia moyo. Hata nyinyi mmetutia moyo katika hii safari ya kumhudumia Mungu. Ni vizuri tuendelee kutia wengine moyo. Katika hii safari iko watu ambao watatuvunja moyo, lakini pia Mungu anatuma watu ambao walitembea na Paulo kama kina Luka kumtia moyo. Kila wakati ndio ni vizuri tukikusanyika hivi pamoja, tugawe neno la Mungu, tunatiana moyo. Jambo la mwisho, safari ya mtumishi wa Mungu ni lazima atafika penye Mungu atampeleka. Kwa nini? Yeye anaongozwa na Mungu. Kitu cha pili, Mungu anakutana na mahitaji yake. Ninaomba katika hii safari yetu ya Wakristo, Mungu atuongoze. Kitu cha pili, akutane na mahitaji yenu. Kitu cha tatu, awalinde na kuwachunga, na mwishowe Mungu awafanikishe. Mmekuwa baraka kwetu kuchukua nafasi kututia moyo na kugharamika. Hiyo ndio inastahili. Hata sisi tumesema ni vizuri tutiane moyo. At the right time, maneno ya Mungu yatatimizwa. Vile mnajua, wiki jana Tulikuwa na changamoto, wengine walitupa maneno, wengine wakasema hii na ile, lakini tukaendelea na safari. Bado tumetiwa moyo, tunaendelea na hii huduma na tutaendelea kuhubiri. Paulo hata baada ya kupigwa na mawe, baada ya kuamuka akahubiri. Hata sisi maneno ya mawe ya maneno itatupiga, saa zingine mawe ya maneno itatupiga, lakini tutaamuka na kuendelea. Hata nyinyi wakati mwingine mnasikia maneno, maneno ya kuvunja moyo, maneno ya kusumbua, lakini tutaamuka na tuendelee. Mungu wa amani awe pamoja nanyi.
Amen.
Mungu wa amani awaongoze. Mungu wa amani asimame pamoja nanyi. Tuna shukrani ya kipekee, hatuna cha kuwapa, lakini Mungu awabariki. Na tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, sikia maombi yetu. Tuko katika safari, safari ya kukuhudumia na safari ya kwenda mbinguni. Utusaidie Bwana Mungu katika jina la Yesu Kristo, tusikie neno lako. Hata kama kuna watu ambao watatuvunja moyo, utukumbushe umetuma watu kututia moyo. Baba mwema, utusaidie tujue tutafika salama, kwa sababu utatulinda, utatuchunga na utatuongoza. Baraka na amani yako ibakie kwa mtumishi wako pamoja na mama, hata na watoto na wajukuu. Tukiondoka na kwenda, wacha baraka na amani ya Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kwa Kristo Bwana wetu.
Amen.